Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize ameweza kuingia studio na ameweza kuzungumzia kuhusiana na ujio wa wimbo mpya. Kama unavyojua Harmonize ni msanii anayefanya vizuri sana katika gemu ya muziki wa kizazi kipya. Hapa nazungumzia Bongo Flava ambapo wana vibao kadhaa ambavyo vinafanya vizuri. Sasa yeye ameelezea kwamba yuko mbioni kuja kutoa wimbo mpya. Ameandika kwa Kiingereza, ninakusomea hapa ambapo tunaona akiwa ndani ya studio, tunaona akiwa katika piano akaweka mode afu akaandika ready for back to back for sure, na akiwa ameuliza hivyo kwamba ready for back to back, maana yake anamaanisha kwamba yuko tayari kuja kuleta back to back, yani maana yake anatoa ngoma juu ya ngoma, kama kipindi kile anatoka hiyo Better Go afu unakuja au sio ngoma nyingine ya Mazoea ambayo aliimba na Darasa. Kwa hiyo anataka kuja kuleta ladha tofauti. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize ametengeneza studio kubwa sana ya muziki ambayo itakuwa inasimamia kazi yake, na hii ni Konde Gang ambapo wameweza kutengeneza studio kubwa sana ya muziki kwa ajili ya kazi zao tu. Kwa hiyo Harmonize katika hiyo studio inaelezwa kwamba ni studio ambayo ni ya kisasa zaidi na ina vifaa vya kisasa, na kama unavyojua msanii inabidi uwe na studio yako ambayo utakuwa unarekodia kazi zako, au sio? Kwa hiyo katika studio hiyo maanake ni kwamba anajiandaa kuja kuleta vionjo mbalimbali, lakini pia hii ni habari njema sana kwa mashabiki kwa sababu tunaona tangu mwaka uanze hajatoa ngoma, kwa sasa hivi anataka kuja kutoa ngoma, japo kuna vingoma ambavyo ameweza kuvitoa, kwa mfano kama Always, ukipitia katika Audiomack au sio, unaona kuna ngoma ambazo tayari ameweza kuzitoa, lakini sasa hivi anataka kuja kutoa hit song back to back. Dondosha maoni yako kuhusiana na wimbo mpya, lakini pia hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.